Ya, siku nyingine tena leo, karibu katika chaneli yangu YouTube Kilamba Waya Umeme. Leo tuko maeneo ya Misheni, tupo na bodi ya GDi na tumebandika 3S ya NOAH. Hii ilikuwa na engine ya D4 ambayo tumeshaitoa baada ya kuwa inasumbua sana na spare zake ni gharama kubwa. Tumeweka hii ambayo itakuwa nyepesi na kasi ya ajabu. Injini, mshauri mkuu ni Bwana Kijazi, huyu ndio injinia wetu hapa maeneo ya Misheni, kona ya kwenda Mtoni Kijichi. Huyu bwana namkubali sana kiukweli. Tushafanya hivi, hii sio ya kwanza. Tushafanya kwenye Freelander, amulika Freelander pale. Tushafanya kwenye Freelander, tumeweka 3S, arudi huko. Tumekuja kwenye GDi tumebandika pia 3S, 3S na ya kule kidogo na tofauti. Ya kule inasukuma tairi za mbele, hii inasukuma tairi za nyuma. Kwa hiyo ndio maana imekaa hivi. Ila kiukweli jamani, kichwa namkubali sana. Engine imetulia, imekaa vile vile, modification kwenye gearbox, mounting, kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo hapa tumeshafanya modification zote, tumeunga kila kitu. Sasa hivi itatumika control box hii hapa. Hapa kwenye hii body kila kitu kinajitegemea. Control box ni kwa ajili ya kuoperate gearbox na engine tu. Temperature inajitegemea, RPM itatoka humu, itafanya kazi. Kwa hapa kila kitu tumeshaunga kiko sawa. Ngoja tujaribu kwenda kuwasha ili tuone kama itaweza kuwaka. Sema sasa hapa itabidi lazima tushikilie terminal kwa sababu beti letu hili kidogo ni mtihani. Ngoja tuwashe hapa direct kwanza tuone kama mambo yako sawa. Hapo ndani weka, zungusha funguo, weka kwenye switch on. Ipo switch on. Nafikiri kuna uwezekano labda kukawa na kasoro ndogo ndogo, lakini mambo yatakuwa fresh. Kila kitu kiko sawa. Ngoja tuweke mafuta tuone inakuwaje. Basi. Nani mtu aje kushikia terminal kidogo hapa? Sasa tulikuwa tushaweka mafuta, sasa tunawasha gari. Hapo iko safi kabisa, kila kitu kiko sawa, bado exhaust tu, ndio maana unasikia sauti kubwa, lakini ikifungua exhaust itakuwa kimya kabisa na itakuwa na spidi kuliko hata injini ile mara ya kwanza. Kwa hiyo kama una NOAH Voxy, una Vista, una Freelander, una GDi, mtafute Kilamba Waya Umeme, nikishirikiana na Mr. Kijazi hapa na kuhakikishia kwamba gari yako itakuwa safi. Hiyo injini D4 tunatoa, tunabandika injini ambayo haitosumbua tena. Mkono kwa mkono hadi Japani.